Unaweza kusema sasa hali imefikia pabaya katika hali ya kutokuelewana kati ya Haji Manara pamoja na mchambuzi wa masuala ya michezo ambaye anafanya kazi katika kituo cha redio kilichopo Dar es Salaam cha EFM. Na hii inatokana na waraka ambao ameuandika Haji Manara akiutuma ama kuuelekeza kwa mkurugenzi wa redio ya EFM, yani Majizo, akimshutumu mchambuzi huyu Jemedari Saidi kuwa amekuwa akiandika uchambuzi ambao unalenga kukosoa Yanga na mabaya, akiishutumu Yanga kwa mambo mengi na kwa mapenzi yake binafsi. Sasa hiki ambacho tunakuletea hii leo ni kuhusiana na kile ambacho Manara amemshutumu mchambuzi huyu akisema kuwa ana lengo la kuharibu uchaguzi wa klabu ya Yanga ambao utafanyika hivi karibuni. Na hii ni kutokana na kauli ambayo ameitoa siku ya jana mchambuzi huyu akisema kuwa Engineer Hersi Said hapaswi kuwania kiti cha urais wa klabu ya Yanga kwa sababu yeye ni mwajiriwa wa mdhamini wa Yanga, yani GSM. Kwa hivyo kitendo cha yeye kugombea katika nafasi hiyo kutamfanya GSM kuchukua 100% za klabu ya Yanga. Sasa si huyo tu, lakini pia akawa amewataja wengine kama Jamal Malinzi, mkurugenzi wa shirika ambalo linahusisha masuala ya kubeti ama bahati nasibu kwa lugha ya Kiswahili ya SportPesa, akisema naye pia hapaswi kuwania cheo katika klabu ya Yanga kwa kuwa atavuruga interest kutoka klabu ya Yanga, lakini pia klabu nyingine ambazo SportPesa wamekuwa wakizidhamini ikiwemo Simba wenyewe, lakini pia Namungo na nyingine huko. Sasa katika kile ambacho Haji Manara amekiandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, ameandika kwako brother Majizo, yani mkurugenzi huyo wa EFM, akawa amemtag akasema, hii ni barua ya wazi kwako toka kwa msemaji rasmi wa klabu ya Yanga. Katika redio unayomiliki unaye mchambuzi mmoja ambaye kila kukicha ni kuisema klabu yetu kwa mabaya, aidha atawasema wachezaji wetu, aidha viongozi wetu au wafadhili wetu, na mara kadhaa watendaji wa klabu nikiwemo mimi binafsi. Ni trend ya mwaka mzima sasa hufanya hivyo akiwa studio kama alivyofanya hapo juu, akimaanisha kuwa kuna video ambayo wameiweka yeye Haji Manara ikionyesha sasa yale mazungumzo, lakini ikiwa ina picha ya Jemedari Saidi. Maelezo yanaendelea, au kupitia peji zake mitandaoni na wakati mwingine hata anapohojiwa na vyombo vingine vya habari. Tumevumilia vya kutosha bro, tumekuwa na tolerance ya kiwango cha juu kwa maana ya uvumilivu na kwa muda mrefu sana. Binafsi nishalalamikia sana hili jambo kwa mazungumzo na uongozi wako, lakini hakuna mabadiliko yoyote. Uvumilivu wetu unakaribia ukomo hivi karibuni. Yanga haikatai kukosolewa, lakini kuikosoa taasisi yetu kwa mambo ya uongo na wakati mwingine kwa dhihaka, tena kila wakati kutoka kwa mtu huyo huyo. Kwa mfano, hiki kitendo cha leo ni kuharasi uchaguzi wetu wa klabu, ni kutaka kuvuruga uchaguzi huu na ni kutaka kuwapangia wanachama juu ya taasisi yao. Tunakupa muda uchunguzi madai yetu wewe mwenyewe na uone hii ni sawa kwa redio yako kutumika na mtu mmoja kuifedhesha taasisi nyingine. EFM ina wasikilizaji wengi na wenye itikadi tofauti tofauti za kishabiki. Je, mngetamani kuona uhusiano wetu wa kikazi na redio yenu unaisha kisa tu mtu asiyekuwa na maadili na heshima ambaye kutwa ni kusema mabaya tu ya Yanga? Labda niwaulize mashabiki wetu, mnatushauri nini juu ya mtu huyu ambaye juzi tu kamdhihaki mchezaji wetu kisa ni mfupi? Hapo Haji Manara akawa amemaliza katika waraka huu ambao ameuandika kwenda kwa mkurugenzi wa EFM Majizo kuhusiana na mchambuzi huyu Jemedari Said. Tumejaribu kupita pia katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Jemedari Said kuona kama amejibu chochote. Bado anaonekana hakujibu chochote kama ambavyo imekuwa kawaida. Haji Manara akizungumza naye pia hakawii ama hachukui muda, yeye pia hujibu. Sasa comments ni nyingi ambazo mashabiki wameziweka hapo na kila mmoja akiwa na mtazamo wake, lakini kubwa zaidi ni hilo ambalo tumekuwasilishia hapa kutoka kwa msemaji wa klabu ya Yanga huyo Haji Manara akimtuhumu mchambuzi wa radio ya EFM Jemedari Said Kazumari kupitia kwa mkurugenzi Majizo. Ni kitu gani ambacho kitaamuliwa, kitu gani ambacho kitafuata? Sasa tunasubiri kuona kama Majizo atachukua hatua ama pengine Kazumari mwenyewe atajibu ama ni kitu gani, pia tutafahamu. Mimi ni Harith Jaha.